Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Wema Sepetu pamoja na Whozu. Sasa hivi Whozu anasema kwamba huenda kuna kitu ambacho amemfanyia mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu si kwa mahaba haya ambayo Wema Sepetu anayaonyesha, si kwa upendo huu. Yaani Wema Sepetu ni kama vile alikuwa hajawahi kupenda mwanaume yoyote, ila akafikia kwa Whozu ndo kwa mara ya kwanza, kwa sababu kapenda kwa moyo wake wote na mapenzi yake anayoonyesha waziwazi. Watu wanasema kwamba Wema Sepetu na Zari the Boss Lady wanafanana kabisa, kwa sababu wakipenda wanajaribu kuupenda kwa moyo wao wote, na ndio kitu ambacho anakifanya Wema Sepetu. Wema Sepetu sasa hivi hawezi kupita siku hajamposti Whozu, hawezi kupita siku hajamwimbia Whozu, hawezi kupita siku hajafanya kitu chochote ambacho kinahusiana na mambo ya mahusiano yake na Whozu. Sasa kuna video hapa ya mwanadada Wema Sepetu, tumsikilize kwanza.
Mapenzi yakinogaga kumposti naanzaga mimi, nikianza kumchoka sababu namtafutia mimi, sijui nikoje. Hello, hello ladies and gentlemen, on stage right now anajiita Jitu Bovu, your one and only favorite entertainer, the love of my life. Give it up for Chibaba. Mwah, mwah, mwah.
Na hapa Juma Lokole amekuja akasema kwamba Whozu kamloga haki ya nani huyu bidada. Hebu tumsikilize Wema Sepetu hapo kwanza. Kama unataka kumsikia, unaona sasa hivi unaona mdada kama kashavurugwa kabisa, haelewi chochote. Juma Lokole akaja akasema kwamba Whozu kamloga Wema haki ya nani, kamloga kabisa. Haya mapenzi yamezidi kikomo jamani, yamezidi kikomo. Haya, okay, sisi acha tubaki kuwa wasubiriaji wa hii movie. Whozu akaja akamjibu Juma, Juma hujui tu anavyompenda chimama wangu. Kwani mtu akikusapoti kwa mapenzi ndio umemloga? Hamna bana. Huyu mimi ni mwanamke wangu ambaye kanipenda na anaamua kusapoti kazi zangu. Ndio maana hata kwenye show, kwenye vitu ambavyo Wema Sepetu anakuwa anaenda kule kwenye kampeni zake za chanjo, anakuwa na support nyimbo sana za kwake Whozu, na sasa hivi anafanya hivyo kwa nguvu zake zote kwa sababu ni mpenzi wake, anampenda, anamheshimu, ndio maana anafanya hivyo. Wewe kwamba fanya haraka tukue kwenye mabango nchi nzima. Unasema kwamba tuna enjoy tu na chibaba wetu. Unasema Whozu homeboy, nikwambie kitu, ile dawa ni hatari sana, walete wengine Loliondo tuwape. Juma Lokole akaja akacheka sana akasema kwamba okay. Akasema Whozu, Wema anapenda kweli, ana upendo wa dhati. Naomba usije kumuumiza, usije kumwacha kwa tamaa zako za kijinga, na kuomba sana usisubutu kumwacha huyu mdada. Unasema ni kawaida tu kwa mtu anayekupenda kwa dhati kufanya kila kitu ambacho kitakufurahisha. Unasema ilinoga ile alivyomtambulisha Simba kwa stage Mwanza. Unasema kwamba hadi la sana Wema Sepetu akipenda huwa na sapoti kwa 100%. Wanasema hivyo hivyo ulivyokuwaga na msapoti Diamond leo hakutambui basi asikupe gari kubwa, akupe tu baiskeli ya manunu kama zawadi pia ya kusaidia jinsi unavyomsapoti. Maana anakupenda sana huyu dada, yani kikweli kana upendo wa dhati sana, ndio maana kana sapoti kwa nguvu zake zote. Sasa kwamba Wema Sepetu akikupenda anatumia muda wake wote kusapoti kazi zako. Wanasema sio kumloga tu, anamgusa kwenye goligoli. Wanasema vina muda basi Whozu atakuja kuachwa na hatakuja kuamini. Huu mwaka utaisha wakiwa pamoja, lakini Januari itakapoanza ile hali mbaya ya kimaisha ndio atakapopigwa chini jumla. Wanasema hata Kajala na Mvuta Bange walikuwaga hivi hivi, lakini mwisho wa siku wameachana. Wanasema kuna watu wazima wengine hovyo bana. Wanasema hayana muda haya mambo, ni swala la muda tu, yatakwenda kukwisha kabisa. Wanasema wadada wembamba wanapenda kweli kweli. Wanasema maisha ya Kajala na Harmonize sio Whozu na Wema, ila hawa watu wanapendana sana. Wanasema kwamba siku hizi analisauti la chibaba, manake kwanza ni cheke. Wema anaongea lisauti la kiume, yani hata apendezi kabisa. Wanasema wataachana tu, sijui nina wivu, ila ukweli ndo huo, wataachana wala hawezi kudumu. Weza kwamba we Juma umemsahau mapenzi ya mastaa. Wanasema kwamba wenzake wanagombania ujumbe ule wa kitaifa, yeye yuko busy kuongelea mambo ya mahusiano yake. Yaani Wema akili ndio ilikoishia hapo, kanajifanya kupenda wakati hakana pesa. Wanasema kwamba mimi na homegirl wangu Logeloge tumemloga na ametupenda kweli kweli. Wanasema mnarudisha zile wanasema kwamba binamuda basi kataachwa, alafu katatia huruma, katalia sana, na sisi wa Tanzania tutakahurumia, ila acha tu tuendelee kukasapoti hivi hivi kinafiki na sisi, kwamba kataachwa kwa Wema na katakuja kulia Insta, watakaonea huruma, na acha sasa hivi wakasapoti hivyo hivyo kinafiki. Kwa hiyo kuna watu wanaombea kaachwe kwa Wema. Wanasema yani Wema ananitia hasira sana nikimuona na WHOZU. Kwa muda mrefu alikuwa anasema ana mpenzi wake ambaye yuko nje ya nchi. Sisi mashabiki tukazani hapa labda atakuwa ni Chris Brown, kumbe matokeo yake ni kwenda kuangukia kwa WHOZU. Du, naumia sana kama shabiki yake ninayempenda Wema Sepetu, but hatuna jinsi, bali tuko viti vya mbele tukiangalia mpira unavyokwenda, ila ni aibu sana kujionyesha anajifanya anampenda WHOZU wakati atuambiaga ana mwanaume wake yuko nje ya nchi. Nasema hapana, WHOZU anajua kupiga deki. Wema akapigwa deki kisawasawa kitandani, ndio maana kadata. Ujue mwanaume akikunyandua vizuri akili na hama, unaweza sema umerogwa, kumbe ni mnyanduo. Unasema ni mapenzi tu jamani, Chimama kashapendwa. Kashapendwa na anapewa kila ambacho anakitaka. Wanasema kwamba vina muda basi, mfano tunao kwa Kajala na yule mvuta bangi wake, yani mapenzi hayadumu, muda si mrefu wanaenda kuachana. Wasema sema WHOZU liko romantic sana, yani ndio maana angekuwa Juma angelala hadi na wanawake Wanasema kwamba wenzake wanagombania kule neki, yeye yuko busy na vitu vya kijinga. Wanasema kwamba Wema tu anajitoaga ufahamu. Wanasema kwamba wenzake wako busy kule na vitu vya kitaifa, lakini kenyewe kako huku kanaanza kuongelea mambo ya WHOZU, nikajinga tu. Wanasema kwamba nampenda sana lakini Wema hata kama mseme vipi ni mwanamke ambaye anajielewa. Wasema WHOZU hawezi kuloga mwanamke wa hivi, sema tu kamejiloga kenyewe. Kamejiloga kenyewe Wema. Wanasema kwamba sema WHOZU ni handsome bana, ndio maana Wema pia kadata, yani kachanganyikiwa kwa sababu ya uzuri wa lishikaji. Liko vizuri sana, tuacheni masiara. Wanasema kwamba Wema yupo kwenye mapenzi kweli, kazama, yuko kwenye mapenzi kazama, kazama kweli, hana ujanja kwa sasa, na sisi tumuonee huruma, kamezama kamezama kweli, ila all in all Mungu ni mwema wakati wote. Naamini imefikia wakati sasa wa yeye kwenye okay, eti kwenye dudu la yuyu. Okay, sawa sawa, ni la yuyu kweli. Huyu anasema kwamba kwani shida ni nini? Kwani shida iko wapi? Shida ni nini Juma? Mwache dada yetu enjoy mapenzi yake bana, usimwonee wivu. JUMALOKOLE, acha wivu, shida haipo. Huyo anasema kwamba Wema kashapenda ndio maana hataki kushauriwa kabisa kwa jamani, mbona watu mnatukana? Okay, sio mbaya, sio shida zangu. Wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.